Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Hakika masiku yanapita na kwenda, ni juzi tu ilikuwa Ramadhani na leo inshallah tutaipata Ramadhani. Siku zimepita kama kukapua jicho, ndivyo hivyo ilivyo katika umri wa mtu. Maisha ya dunia si chochote si lolote na ni mafupi sana. Hebu fikiria, Mwenyezi Mungu anasema siku moja kwake ni sawasawa na miaka 1000 tunayofahamu sisi. Ikiwa we Mwenyezi Mungu angekupa miaka 100 kuishi, basi masiku hizo zote ni sawasawa na masaa mawili au chini ya masaa mawili. Muda huu kwako ni muhimu sana, kwa sababu ni shamba unalima. Utakacholima utavuna. Ukilima bange utavuna bange, na ukilima mahindi utalima mahindi, na ukilima kheri utalipa kheri, utapata kheri, na ukilima shari utapata shari. Na hiyo ndio dunia ilivyo. Na kumbukeni, maisha ya dunia yana kanuni, kama tadinu tudanu. Ukimliza mtu basi na wewe atapatikana mtu kukuliza, ingawa sio yeye. Ukimfanyia mtu kheri, basi na wewe atapatikana mtu kukufanyia kheri. Na ukimfanyia mtu shari, basi umfahamu kwamba na wewe utapata mtu shari. Usubiri, ukifanya kheri utalipwa, na unaweza kulipwa duniani au kesho na akhera. Na kufanya shari kwa mtu, basi subiri, umefanya mkopo, utaulipa kamili, kama sio kwa yule mtu, kwa mtu mwingine. Jihadharini, jihadharini sana, msidanganyike na dunia. Dunia si lolote lile. Hakuna hata mmoja yoyote yule aliyepata dunia. Kila aliyepata anataka zaidi, na kila aliyekosa anataka apate, na hakuna hata mmoja atakayepata dunia. Isikushughulishe dunia, manake kila kitu Mwenyezi Mungu kapanga, na mtu hapati kwa akili yake au ujanja wake au kujua kwake, lakini anapata kwa sababu Mwenyezi Mungu kishamkadiria kabla ya kuzaliwa kwake. Waangalieni masikini, wafanyeni kheri na wema. Hakuna mtu anataka kuwa masikini. Msiwadharau, inaweza kuwa wao ni bora kuliko nyinyi. Unaweza kuwasaidia, wasaidie. Huwezi kuwasaidia, funga mdomo wako. Najua kama tadinu tudanu, dunia dawar inazunguka, dunia dawar itazunguka. Fanyeni kheri, ungeni udugu, ni amri alizokupeni Mwenyezi Mungu. Nafahamuni kuwa watu wote sisi hatuko sawa. Wako wengine wanabebeka na wengine hawabebeki, lakini tafadhalini jaribu kumbeba kila mtu. Mwenyezi Mungu atukupeni kheri kubwa na kutakieni kheri ya Ramadhani, na tujalie sote tuipate Ramadhani tukiwa na nguvu na afya, na tuwezeshe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake tuweze kufunga, na tujalie tuhifadhi saumu zetu. Mungu akubarikini. Sameheaneni, kwani ukimsamehe mtu Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe, na ni jambo kubwa katika hii dunia. Usia wangu mkubwa kwa maskini, hakuna aliyetaka kuwa maskini, na wala usimdhalilishe mtu kwa hali yake kukosa masikini, na wala wewe ulionacho usijifanye wewe una akili. Haipatikani mali kwa nguvu wala kwa uwezo wala kwa madarasa wala kwa nasaba, isipokuwa ni kitu umekadiriwa. Na yule hakuwa maskini isipokuwa Mwenyezi Mungu amkadiria, na anajua kwa nini. Na wala nyinyi hamwezi kununua nafsi za watu, na wala hatukumdhalilisha mtu kwamba sio kwamba utamnunua. Muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu na shikamaneni pamoja kwa kamba ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akubarikieni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni An-Nisaa TV.